Nikufanyie mambo yawe yani mke wangu wewe ukae sawa.
Wewe tena baba watoto.
Umeona? Ni mara ngapi twende sehemu twende tukapate chakula? Wewe vipi? Mbona simpokee? Pokea simu.
Ulikuwa unasema unataka nitengeneze?
Nakutengenezee dunia kwako peke yako. Nikakufiche huko ukae, yani kama ruaha ilivyokaa vile, wewe ndio ukae huko peke yako. Wewe simu.
Hello my sweet.
My sweet eh? My sweet mama. Baba, asante mama. Ndio maana hupokei simu eh?
Mume wangu mimi nilikwambia usipokee simu yake.
Ndio maana hupokei simu.
Sasa hebu ona sasa mume wangu.
Kwa hiyo mimi nifanyaje nisipokee simu ambayo yani kumbe unapigiwa na hawala wako.
Mume wangu naomba nikwambie kitu.
Tena kahaba wa kiume huyu mshenzi mkubwa. Ngoja kwanza toa password nipige simu.
Mume wangu subiri kwanza, naomba nikwambie kitu.
Nisubiri nini?
Huyu hapa mume wangu ni yule ambaye alinisaidia hela ile siku nilipokuomba hela ya gauni wewe ukashindwa kunipa, yeye ndo akaniongezea.
Kwa hiyo ukaenda kuchukua kwake. Sasa mimi nahisi nimwachie maisha yeye.
Ah, mume wangu mimi ninachokuomba kitu kimoja, nisaidie tumlipe ile aache kunisumbua.
Akulee yeye. Umeelewa eh? Sasa wewe mshenzi nini? Yaani mimi kwamba nitoe pesa yangu mimi uende kumlipa mwanaume mwenzangu?
Sasa siache kunisumbua, mimi sitaki kusumbua.
Shika simu yako hapo, mshenzi mkubwa wewe. Wewe tena sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Close your mandible.
Mume wangu bwana, njoo basi tuongee.
Stupid.
Munga, mambo vipi?
Ah, freshi, uko poa?
Niko poa. Hivi Munga, wewe ukimpa mwanamke kitu mpaka umdai?
Kama tulikubaliana, ni kutokana na makubaliano na mdai.
Shemeji yako leo kanifuma na simu mbaya kweli kweli, nikija tutaongea. E bwana, leo nimetoka kuonana na afisa dawati la jinsia, anazungumza kwamba eti mwanaume hana msaada kwa mwanamke, akikupa kitu leo ipo siku utarudisha tu.
Ndio. Lakini muda inakuwa na msaada.
Ah, hamna lolote, ngoja tutakuja kuongea baadaye.
Okay.
Nimepata taarifa eti mahindi ya kuchoma yale mahindi mabichi yale yameshuka eti mpaka 150 kwa mkulima.
Yeah.
Yaani mkulima anamuuzia hivyo mfanyabiashara jamani. Wazazi wetu si wanapata hasara.
Du, shilingi 100 afu anakuja kutuuzia sisi huku 500.
Imagine.
Ah, au kwa kuwa msimu wake.
Sijui, ngoja tutakuja kujua hapo baadaye.
Okay, vipi kwa wenzetu huko kimataifa huko?
Ah, Wizara ya Afya ya huko Angola imetoa takwimu kwamba takriban vifo 108 vimetokea tangu kutangazwa kwa ugonjwa wa kipindupindu.
Ah, aisee, pole zao sana.
Mimi naogopa, si unajua kwetu huku ndo mvua zipo.
Tulisikia sikia kidogo pale Mbeya.
Oya, baadaye mwanangu. Bwana, itakapofika saa 9 kamili alasiri mpaka saa 12 Kivulini itakuwa hewani. Shani Nicolaus, Alan Munga, Ahazi Mvela, bila kumsahau DJ kwenye 1 na 2. Hakikisha ukosi.
Kivulini.